Tuko na Hilmal. Hilmal, mambo ni aje brother?
Fresh ni aje?
Eh bwana, fresh kabisa, uko poa?
Niko fresh kabisa 92.7, ni aje Moro Town?
Eh bwana, sisi tuko fresh kabisa brother.
Yes.
Wapi maeneo saa hii?
Ya sasa hivi niko pande za studio hapa Sinza, kumekucha hapa Dar es Salaam. Yes.
Mimi nilitegemea mzee kwa maeneo ya Ukaya huko hapo, inakuwaje sasa?
Tunawakilisha nyumbani katika mazingira ya utafutaji ugali, lazima kidogo tusogee mbali na nyumbani.
Okay.
Ni utafutaji, sio jua tena.
Lishe zinasonga lakini.
Mishe zinasonga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tupo tunapambana, harakati zinaendelea mchaka mchaka kama kawaida.
Okay.
Yes.
Bwana, uko live kupitia Weekend Vibe ya 92.7 Ukweli FM Radio.
Okay.
Na bila kupoteza muda, Hilmal, tungependa kufahamu kabisa jina lako halisi ni nani ambalo hata ukipoteza vitambulisho vyako vya mpiga kura na uraia ukija kutuambia hapa, tutangazia wananchi watakupata kwa majina hayo.
Okay. Kwa majina naitwa Hilary William Malundo.
Okay.
Hayo, yes.
Na asili yako ni wapi brother?
Asili yangu kabisa ni Gairo.
Bera ni kubwa, kuna Mishugi, sijui Meshugi, kuna
Okay. Gairo kubwa sana ise. Gairo kubwa mpaka sasa hivi tumekuwa na wilaya yetu. Tulikuwa wilaya ya Kilosa, sasa hivi wilaya ya Gairo inategemea na mbunge wetu Ahmed Shabibi. Ya, sasa hivi ni wilaya kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nimetokea pande fulani za Makuyu ya Iyogwe.
Okay.
Makuyu ya Iyogwe ndo nyumbani.
Okay, Iyogwe kule.
Yeah.
Iyogwe papake. Kuna mtu wangu anaitwa pia pale. Sawa.
Yes, yeah.
Kile eti kile tena. Hilmal.
Naam, naam.
Nishafahamu majina yako.
Wasikia?
Hey.
Yaani wewe usipate tabu. Yaani ukikosea kidogo herufi za Hilmal waita Mwanike, mimi naitika. Yaani ka wa ukaya.
Okay. Mwanike.
Wa ukaya. Yaani ka.
Ya, hivi maana ya neno Mwanike ni nini?
Mwanike sisi kule kwetu Gairo tunalitumia kusikia Mwanike ni kijana.
Kijana.
Kijana ambaye shupavu anaitwa Mwanike. Ukisikia Mwanike basi ni kijana kule kwetu Gairo nyumbani.
Au kijana wewe wa kike wa kiume au ni
Mwanike hii imesimama sana sana kwenye upande wa kiume. Mwanaume ni Mwanike.
Okay. Hata kuna kabila moja Mwanike ni mtoto wa kike ujue.
Najua Wasukuma watanisema. Nishajua wananizinguaga sana nikikutanaga nao mara nyingi.
Je.
Wanazinguaga sana. Nyie wanawake tuambia hamna bwana, sisi Mwanike ni mwanaume kule, tena ni kijana ambaye shupavu kweli kweli. Yeah.
Sasa hata mimi nilipoona nilishtuka kidogo, nikasema sasa hii Hilmal inakuwaje tena?
I say.
Sawa Hilmal, sasa hebu tukumbushe watu, inawezekana kuna msikilizaji hapa anataka kufahamu kwamba Hilmal alianza lini muziki, alianzia wapi, nani ambaye aliminspire mpaka akaanza muziki?
Yes. Okay. Hilmal kama Hilmal kiukweli harakati za music kitambo kidogo. Nilikuwa kundi kabla ya kuwa solo. Tulikuwa na kundi moja inaitwa Best Mike long time kidogo 2010.
Okay.
2012 nikaweza kutengeneza ngoma yangu mimi kama mimi, ile kundi likawa limefika. Unajua masuala ya makundi tena kibongo bongo hayaishi, yani yadumu. Kwa hiyo 2012 nikasimama mimi kama mimi, ninashukuru Mwenyezi Mungu niliweza kutengeneza ngoma moja pale Sky Revolution pale kipindi hicho ipo Kionda pale kwa Chambo.
Okay.
Nikatengeneza ngoma moja ilikuwa inaitwa Freemason. Ni kipindi baada ya kufariki marehemu Kanumba, baada ya kuja na ule uvumi ile Freemason Freemason na nini, kawa mambo mengi, kwa mimi nikabidi nipite nayo.
Okay.
Nikatengeneza ngoma ikawa inaitwa Freemason. Ilifanya vizuri sana kipindi kile, sema sikuwa na promo kubwa sana lakini ilisikika kwa kiasi chake.
Napenda pia kuwakumbusha wasikilizaji ni ambayo umemshirikisha Angel.
Yes, hiyo inaitwa Freemason. Wananiita Freemason. Na hii ndio ngoma yangu ya kwanza kabisa, my first song mzee.
Okay, sawa.
Yeah.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa producer Ombeni ambaye alikuwepo kwa Dizi, sasa hivi yuko pale Yuko maeneo ya Sabasaba pale, ana studio moja pale ya kanisa nakumbuka.
Mm.
Mshikaji nimeaso naye sana Ombeni, namshukuru sana Ombeni, ndo kaniweka kwenye ramani kiujumla. Namshukuru sana kwa sababu Ombeni nilikuwa nashinda naye daily, niko naye tukatengeneza ngoma hii hapa, sio tutoe hii hapa, hii hapa hivi, hii hapa hivi. Mwisho wa siku tukatengeneza ngoma inaitwa Ngoma ya Ukaya.
Okay.
Ile Ngoma ya Ukaya ilisimama mwanzo mwisho, niliyatandika kilugha ni Chagailo tu Kikaguru mwanzo mwisho.
Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni nini, Hilmani?
Lengo la kufanya ule mziki, kwanza mimi tu ifahamike kwamba mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya familia ambayo ya kipaji, yani familia nyumba za muziki, yani sema nimezaliwa kwenye familia ya muziki.
Mm.
Kwa sababu nikizungumzia muziki, mimi babu yangu mzaa mama ni mtu ambaye alikuwa anafanya muziki wa asili.
Mm.
Mama yangu mzazi mpaka leo hii na bado anakumuta zile ngoma za kinyumbani zile za asili. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye familia ya muziki kabisa. Kwa hiyo lengo la kufanya ule mziki wa asili wenye, yani mziki wa Bongo Flava wenye lugha ya asili, lengo langu lilikuwa ile kufikisha ujumbe kwa ndugu zangu ilikuwa lengo ni kufikisha ujumbe kwa eneo la Gairo, yani eneo moja, kwamba wasikie ndugu zangu na akisikia mama na wazani ndugu wale kabila langu akisikia watafurahi, yani wajua zile kwamba akatengeneza nyimbo fulani.
Okay.
Kumbe nilichokuwa nakifanya ni kitu kikubwa kuliko nilivyokuwa nafikiria leo ile kipindi kile. Lakini mwisho wa siku ile nyimbo Ngoma ya Ukaya ikawa ni kubwa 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 kuliko, kwa sababu mwisho wa siku nikawa sasa zile kampeni zile za mheshimiwa mbunge Shabibi wa Gairo akabidi anicheki yeye kwamba huyu vipi, nani katengeneza hii ngoma, mbona ngoma nzuri sana.
Okay. Mm.
Sasa unaona, sasa kupitia ile kumbe nikavumbua watu, kumbe wakawa na watu wanapenda mziki wa kwao, watu wanapenda asili yao. Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku ule ngoma ya Ukaya ikawa iko ngoma koma kubwa, na sasa hivi hata ninaongea sasa hivi viewers ukiangalia YouTube ina viewers 10,000 na ambako hata sikuipigia promo ile video kipindi kile, sio unajua video za kuungaunga ilikuwa ya kawaida, lakini bado watu wanaendelea kuiappreciate kuitazama kwa sababu ni ngoma ambayo wanaipenda sana.
Okay.
Ile nilitoa 2013.
Okay.
Kwa hiyo katika haso zangu Moro Town nikapambana, nikatengeneza ngoma na nikamshirikisha MC Koba. Nikaitoa inaitwa Twende kwa Babu, ikapigwa kwa muda wake, lakini pia nikaja kufanya ngoma na 20%. 20% nilikutana naye kwa Pande Sele mjini pale.
Ndio, ndio.
Lakini ambaye aliniunganisha kukutana na 20% ilikuwa ni Buteta Juma, mzee wa macho mekundu.
Mm.
Buteta Juma ndo aliniunganisha. So alikuwa ni brother sana, nikamwambia brother, mimi na siku moja ninatamani nije nifanye ngoma hata na 20% kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana.
Mm.
Akaniambia okay fresh. Mwisho wa siku akaniunganisha na brother, nikakutana naye Msufini. Sasa katika kusikiliza ngoma zangu akaniambia 20, hebu nigee ngoma zako zote nisikilize, alafu tuone tunaanzia wapi. Nikamwambia okay fresh brother, nikatoa flash tukaweka pale kwa pande, tukasikiliza, tuko na kina Baleti, tuko na kina Zero, tunasikiliza ngoma. Mwisho wa siku akasema bwana, hii ngoma ya Kiruga, hii ngoma ya Ukaya mbona nzuri sana.
Mm.
Wakati huo mimi nasema hii ngoma ya Ukaya naionaje huyu nzuri wakati imesimama Kiruga Kiruga tu, nyimbo yenyewe mimi naiona kama imesimama upande mmoja ya kawaida tu. Yeye ananiambia Hilmal, katika ngoma zako zote ngoma nzuri ni hii hapa, ngoma ya Ukaya.
Ndio. Mm.
Nikamwambia sasa brother, tunafanyaje hapa? Akaniambia hapa cha kufanya hii ngoma inabidi tuifanyie remix.
Ndio.
Tukaifanyia remix ile ya ngoma ya Ukaya, tukairudia. Mimi nikachapa zile pale, nikamshirikisha Maile, akapiga pale kitikio tumeshare na bass kadhaa, akapiga ngoma ikatoka ikaenda pia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimefanya hizo harakati nikiwa Moro Town, lakini baadaye nikaangalia pia nikasema hapana, kila nikicheki mazingira nikasema sasa muda unaniruhusu, acha nisogee kidogo niende Dar es Salaam nikapambane kule nako nione inakuwaje.
Okay.
So Moro Town nyumbani na hapo tuna haso vya kutosha. Sasa acha tusogee kidogo na pia tuangalie kule nako mwanga kwa wenzetu uko vipi, ili tubadilishe kidogo mazingira. Kwa hiyo
Hivi kolabo yako wewe na 20 ilikuwa shilingi ngapi kwenye kolabo?
kolabo ipi?
Wewe na 20 ilikuwa shilingi ngapi?
Okay. Sasa iko hivi, 20% kwanza uaga yeye, yani kwanza ukimfuatilia sana 20% hana kolabo nyingi, alafu utajiuliza kwa nini ana msanii mkubwa.
Mm.
20% hafanyagi kolabo na msanii yeyote nyimbo ambayo hajaielewa, never. Hata umpe shingapi brother. Ndio maana mimi 20% namkubali miaka yote. Ni msanii ambaye anajitambua, ni mwanamuziki kwanza niseme, nikisema msanii namkosea 20%. Yule ni mwanamuziki.
Unaona, yule sio msanii, mwanamuziki, kwa sababu yule akifanya ngoma na wewe ujue kakutambua, ngoma kaielewa na wanasema tufanye.
Okay.
Mimi huwezi amini, mimi hakusema dogo nipe hata shilingi 100, sikumpa.
Okay.
Akanambia dogo, utakwambia nipe shilingi ngapi, utanipa shilingi ngapi? Na wewe ndio una haso sasa hivi. Na ukiangalia hiyo issue ambayo alifanya 20, ni wasanii wachache au wanamuziki wachache sana Tanzania ambao utamfuata kukuomba kolabo naye alafu akafanya na wewe tu free bila kusema nini, kwamba wewe ndio una, akwambia tu wewe ndio una haso, unaniambia mimi nikwambia nilipe, utanilipa nini? Na wewe ndio unaanza muziki bado hujakulipa.
Sawa, Hilmali, tunataka kufahamu ni nani ambaye alikuinspire mpaka ukaamua kuingia kwenye muziki?
Kipindi kile kiukweli mimi kiujumla niseme mamangu mzazi
Mm.
alinifanya nifanye nini, ndo aliyefanya niingie kwenye muziki, kwa sababu yeye anaimba muziki wa asili. Mimi niliingia kwenye muziki nikitaka niimbe sasa muziki wa kibongo flavor kisasa zaidi, sio vile anavyoimba mama ngoma za asili. Mimi nataka niimbe kwa Kiswahili ehe, lakini kipaji ni kile kile, swala la uimbaji ni lile lile. Ndio maana mtu ambaye alikuwa ananisapoti sana katika harakati zangu za muziki, na hapa katikati nafikiri mmeona nilikuwa kimya sana kwa muda mrefu, ni baada ya kupata yani niseme tatizo kwangu kubwa sana, kuondokewa na mzee wangu imenifanya niwe kimya sana kwa muda mrefu, kwa sababu sikuwa na mtu mwingine wa kunisupport, kwa sababu walikuwa wananisupport ni wazazi wangu mimi, wakijua kwamba ninachokiimba au ninachokifanya ni kipaji na one day itakuwa yes. Wanafahamu wale wazazi, sababu wao wanajua nimetoka kwenye nyumba hii, nyumba ya familia ya muziki.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli nimekuwa kimya sana, lakini Maza ndo amefanya mimi niingie kwenye game. Tukichukulia na wasanii wengine kama 20% namba moja in short niseme, yani 20% sana sana sana, sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kusikiliza ngoma zake, ujumbe, muziki mzuri safi.
Mm. Sawa. Hilmali, wazazi wengi wamekuwa wako nyuma sana kuwasapoti vijana wao au watoto wao, hususan ambao wanapojaribu kujikita kwenye masuala ya muziki. Kwa upande wako wewe ilikuwa vipi?
Ndio. Kiukweli ilikuwa changamoto kwa baadhi ya ndugu, yani ndugu tuseme kwanza, kuanzia ndugu wao walikuwa wanaona kama vile nimepoteza baada ya kumaliza shule nikajikita kwenye muziki, wakaona huyu kwa nini asingeenda kwenda kurudia tu kwa akaendelee kusoma shuleni na nini, anaimba nini huyu, anaimba muziki gani za muziki huyu wa nini anaimba, yani wakawa wanashangaa kitu ambacho nakifanya, ambacho hata wazazi wakawa wananisupport, wazazi wengine wakawa wanashangaa, yani nyewe mnamsupport huyu mtoto wenu aende akaimbe muziki, anaimba muziki ili iweje, wa nini kwanza muziki uhuni huo kipindi kile.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya kutengeneza ile ngoma ya Ukaya ikawafanya kama vile nikawanyamazisha hivyo.
Okay. Mm.
Kumbe nyimbo nzuri bwana. Sasa dakika ya mwisho anakuja kuona mimi tena ndio nikawa natumika katika kufanya kampeni za mbunge wa jimbo la wilaya ya Gairo. Sasa mtu anajiuliza kwa nini mheshimiwa ana hela, kwa nini asiende kumchukua hata Diamond Platnumz, Alikiba, kina Rayvanny, au sio?
Mm.
Asiende kuwachukua kina Prince Research, akamchukua Hilmali na akafanya vizuri, akafanya show kubwa na watu wakamkubali.
Ndio.
Alijua kwamba huyu ni mzawa,
Mm.
unaona, na anachokifanya wananchi wanamuelewa direct, yani anaimba kilugha ambacho hata mzee ambaye ujue kuna wazee mpaka leo hii sisemi Gairo tu, sehemu nyingi sana kuna wazee wengine bado yani Kiswahili kwao kinakuwa kidogo shida.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kumuongelesha kilugha ambacho anakielewa yeye, basi anakukubali direct kwamba wewe umeongea kitu ambacho anakielewa. Lakini ukija kumwambia kitu ambacho lugha ambayo haielewi, atakuangalia tu, yani atakuelewa itachukua muda.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa upande wa wazazi ambao hawasapoti watoto wao wakiamini muziki kama uhuni, kesho na kesho kutwa.
Sawa.
Leo hii tunaona kabisa kwamba kinara wetu aliyeko juu Diamond Platnumz yuko wapi? Wasanii ambao ni wakubwa tunawatizama sasa hivi Tanzania. Tanzania sasa hivi inapeperusha bendera Marekani, watu wanapiga show, sio kitu cha kawaida.
Mm.
Kwa hiyo uone kabisa kwamba muziki sasa imekuwa ni ajira kama ajira nyingine, kama unavyoona mwalimu, mtangazaji wa redio, yani ni kazi kama kazi nyingine, ni kawaida sana.
Mm.
Kwa hiyo mtoto akijikita katika uimbaji, mpe sapoti, kesho na kesho kutwa ataokoa jahazi, wazazi na familia nzima, ukoo mzima. Leo Diamond amekuwa ndio kila kitu katika familia.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni support tu wazazi waendelee kusupport vipaji, yani wasione kama vile mtoto akianza kuimba au anafanya hiki, sanaa ni ajira kama ajira nyingine.
Okay, poa poa, Hilmaly tumekusoma na bila shaka atakuwa amekusoma.
Yeah.
Sasa tuje kuzungumzia track zako.
Ndio.
Kwanza kuna kipindi niliona kama ulikuwa unafanya performance kwenye harusi hivi. Hii ilikuwa ni kweli au ni vile tu kuna show love? Na kama ni kweli ilikusaidia kwa namna gani?
Ile show hivi karibuni ile show ilifanyika ni Tanga Kikunde. Show ile ilikuwa ni harusi ya mwanangu. Yaani nikisema mwanangu wa karibu Ombeni producer, ambayo ilikuwa ngumu sana kumtosa, yani kumwacha kwamba mwanangu harusi ifanyike tu hivi bila mimi kuwepo. I say, yani sikujisikia kabisa, ikabidi mimi nifunge safari kweli kutoka Dar es Salaam mpaka Kikunde ambaye ni Tanga huko Ludewa kwenda kusherehekea pamoja, kushiriki tukio kubwa la mwanangu Ombeni kufunga ndoa. Sio jambo rahisi vijana sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikaona hapana, hii lazima niende nikamsupport, na ni kweli ile show ulivyoona vile clip zinatembea kwamba nipo katika show harusi naimba, ile nilijitoa mimi kama mimi, yani mimi kama msanii na yule kama producer kwenda kumsupport mwanangu producer wangu wa damu ambaye nimeanza naye game long time sana.
Okay.
Lakini hizi show yeah.
Na labda baada ya kufanya sasa show pale kwenye harusi ya Ombeni, kuna watu ambao pengine labda wamekufuata kwa maana ya kuweka booking kwamba bwana, hebu uje na sisi uje tushereheshe huku, alafu chochote kitu ambacho utakipata basi ndio hicho kipokee.
Ni wengi, niseme ukweli kabisa, niwe mwazi, ni wengi, lakini kitu ambacho changamoto iliyokuwepo sasa niseme, ambayo walikuwa wanayo, wana hofu kwamba unajua kitu ambacho nipo sasa hivi watu walifikiri kwamba, yaani watu walichofikiria kwamba Hilmaly kama Hilmaly utamuita kwenye harusi yako utampa shilingi ngapi? Hiyo ndio changamoto iliyopo hapa. Yaani kwamba Hilmaly unamuita sawa kwenye harusi unamuita, utampa shilingi ngapi? Kwa hiyo mwisho wa siku hawaniulizi mimi, wanajiuliza wao wenyewe, alafu wanajijibu wenyewe, wanajikuta basi tu hii harusi basi ngoja tutufanye tu, lakini angekuwepo. Yaani wanatamani sometime niwepo, ila wao wanasita wakati mwingine kuniita kwamba kushiriki naye kwenye harusi tutampa shilingi ngapi, wakijua kwamba kabisa kwamba kwa hatua aliyopo sasa hivi Hilmaly hauwezi ukamuita kwa shilingi kadhaa, labda hela ambayo kiasi kitakuwa kidogo. Kumbe mimi ukinipigia simu mimi direct ukaongea na mimi kwamba Hilmaly kuna harusi itafanyika labda Chakwale, itafanyika Dumila, itafanyika labda hapo popote pale, iwe Kilosa, iwe wapi, yani popote. Hii harusi bwana kuna 1 2 3, naomba utusapoti bwana, tuna hiki. Mimi nitaangalia, na mimi binadamu najua watu kweli wanaenda kufanya jambo fulani nao wamekwama. Mimi binadamu tunasaidiana, najitoa, tunaenda kushiriki. Lakini sasa ni ile watu wengi kweli walichukua namba, kumbe ndio wewe tulikuwa tukufahamu na nini, kwa sababu nimechimbia Dar es Salaam muda mrefu, wanasikia tu ngoma zinatoka na nini, sikuweza kufanya show sehemu nyingi sana. Bado mimi show sikupiga show sehemu nyingi, na wengi wananihitaji sana nije, lakini time itafika tutafanya tour nyingi tu kama hivyo. Watu wa media tunafanya hivi interview, kesho na kesho kutwa tutaandaa hata tamasha letu popote pale tutaenda, iwe Mgeta, Matombo, tutaenda kupiga show kwa sababu Morogoro nyumbani na nje ya Morogoro, Dodoma, Tanga tutafika.
Sawa sawa.
Yeah.
Na Hilmaly, mpaka sasa hivi uko na ngoma ngapi? Yaani jumla ya ngoma zako ambazo umefanya na zimetoka ni ngapi?
Ngoma nilizofanya ni nyingi. Nikisema tangu naanza game ngoma ni nyingi, na hivi karibuni niseme tu Hilmaly kama Hilmaly natarajia hata pia kutoa album kwa sababu ngoma nilizokuwa nazo ni nyingi.
Yaani kama vile umeniwahi vile lengo langu la kukuuliza.
Inabidi nitoe album kwa sababu na ngoma nyingi, yani nikikutajia hapa ngoma nyingi zaidi, yani naweza kusema nina ngoma zaidi ya sema ngoma zaidi ya 7 na kuendelea.
Okay.
Nyingine ziko studio kama sasa hivi tuko hapa, kuna masebene yanapigwa hapa, kuna mangoma kibao makali yapo. Kwa hiyo ngoma ninazo nyingi, na hivi karibuni nitatangaza pia nitakapokuwa niko tayari kutoa album kama anavyofanya sasa hivi kaka yetu mkubwa ya Stamina kuachia albamu yake, jambo zuri. Tumeona Alikiba juzi kati hapa ameachia albamu yake inafanya vizuri. Kwa hiyo jambo zuri kwamba albamu ya sasa hivi pia inahusika kupitia mitandao, tofauti na zamani kushika CD mkononi kama kipindi kile kina Brother Afande Sele wamehaso sana kipindi kile kuuza albamu mkononi, hailipi kibongo bongo, au sio? Lakini sasa hivi ukiweka albamu yako katika mitandao ya kijamii Boomplay, Audiomack, unarudisha faida yako, unapata faida kubwa sana. Kwa hiyo albamu nitatoa.
Sasa Hilmaly, wewe kama Hilmaly, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye career yako ya muziki?
Changamoto katika harakati za muziki, changamoto nyingi, changamoto nyingi. Kama muziki unahitaji sapoti kiujumla, unahitaji sapoti kubwa, kuwa na mashabiki wengi ambao watakufanya usogee pale unapotaka kwenda. Muziki kama muziki unatakiwa upate wadau wa muziki wa kuendelea kusapoti, kwa sababu muziki ili ufike mbali lazima uwe na wadau ambao wanaweza kusapoti muziki. Unajua, ukatoa ngoma ikafika sehemu husika, wakakuandalia matamasha makubwa, mashow hivyo, yani kwa sababu muziki unatakiwa uwe. Kwa hiyo changamoto kama hizo kwamba kuwa na mtu ambaye anasapoti muziki wako, yani kila unachokifanya kile, basi kuna mtu yeye kazi yake ni kudaka kazi yako, inasapotiwa vituo vyote, sehemu zote, show na nini watafutiwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo niko nayo, lakini na imani one day, yes, hakuna ukata tamaa, tunaamini hivyo kwa sababu hata waliofanikiwa leo hawakuwa na hao watu, lakini mwisho wa siku sasa hivi wanao.
Sawa. Sasa ninajaribu kuunganisha hii ngoma yako ya Freemason, lakini hivi karibuni umeachia single inaitwa Kigeugeu ambayo ni ipo katika miondoko ya amapiano.
Yeah, geugeu ya ama piano ya.
Sababu ya kufanya katika miondoko hiyo ni nini hasa?
Sababu ya kufanya amapiano ni kama hivi ilivyo, kwa sababu mziki, yani useme msanii lazima uwe mjanja au uwe unasoma upepo wa muziki unaendaje.
Mm.
Unaona, lazima uangalie wasanii walioko juu wanafanya nini, alafu wewe ulioko chini ufanye nini, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho wewe ukatofautiana na wale walioko juu, alafu mpaka uje ueleweke na hicho kitu ambacho kiko tofauti na wale wa juu, sio leo.
Mm.
Itachukua muda sana mpaka watu waje waseme, mbona hata hiki pia kinachofanyika hiki cha tofauti na wale walioko juu, mbona kizuri tu. Basi itachukua muda sana. Sasa ili uende sawa na soko linavyotaka, na hiyo ndio maana wasanii wengi sana wa zamani wanalalamika kwamba gemu la sasa hivi haliendi sawa, liko ovyo na nini, ni kwa sababu ya kutokubadilika, kukubali matokeo. Sasa hivi mziki umebadilika, mziki lazima uwe mjanja, usome soko linaendaje.
Okay.
Soko sasa hivi limehamia amapiano, tunaipa nafasi amapiano. Soko likihamia kwenye singeli, tutaupa taimu kwenye singeli. Soko likihamia kwenye mziki, yani inatakiwa tuwe hivyo. Unaweza ukasema kwamba tunakuwa labda mtu mwingine anaweza akasema mbona mnakuwa kama sasa bendera, yani ikiwa huku mnaenda huku, ikiwa huku mnaenda huku. Sasa hilo swali naweza mimi nisilijibu kwa sababu naangalia msanii mkubwa aliyoko mbele yangu anafanya hivyo, mimi nani nikatae kufanya hivyo?
Alright. Hauoni kwamba pia Hilmal hiyo ni kufanya kwamba tunapoteza asili ya muziki wetu wa Bongo?
Sure, ni kweli, lakini mimi ninachokifanya natakiwa nifanye mziki nipate ugali. Nafanyaje ili nipate ugali?
Mm.
Lazima nifanye kile kinachohitajika, jamii inachohitaji, natakiwa nifanye hicho.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini umeamua kuita Kigeugeu? Kwa nini Kigeugeu?
Sasa mimi katika mapiano yangu imekuwa tofauti kidogo na wengine kusema kwamba bia tamu na nini. Mimi nimesimama kwenye mziki ambao unaelimisha sana pia, kwa sababu ukiangalia Kigeugeu nimegusa sekta nyingi tofauti. Kigeugeu mtu anaenda kanisani huyo huyo, kesho anaenda kuloga watoto wa wenzake, mchawi anaenda kuweka mauchawi yake huko, huyo huyo kesho ndo kasimama madhabahuni kasema, yani kuna vitu vingi nimevigusa humo.
Ah,
Unaona leo mtu
sawa. Nini kilichopelekea, ni kipi ambacho kitu gani kilichokupelekea wewe mpaka ukatoka na idea ya Kigeugeu? Kuna kitu ambacho kilikutokea?
Sana sana sana
Ni kipi hicho?
vitu ni vingi sana, vitu ni vingi sana kwa sababu naweza nikasema kuna
Tuweke wazi bwana, tuweke wazi, watu wanakusikiliza.
mimi sasa hivi ningekuwa nishakuwa labda kwa sababu bado sasa bado sijaoa, ningekuwa sasa hivi nishaoa inawezekana.
Mm.
Mimi nilikuwa na mchumba maeneo ya nyumbani huko, au sio bana, namweka kwenye mabano. Sasa mimi nikaa nimeelewana naye fresh, au sio?
Mm.
Na yeye mwenyewe ameivia fresh, mimi niko Motown, akaja nyumbani.
Eh.
Sasa alichokifanya yeye kama alikuja kunichola tu maisha yangu, alafu mwisho wa siku aondoke.
Mm. Ah.
Kwa hiyo amekaa na mimi fresh, akaenda nyumbani, mama yake akampigia simu mama mkwe, akasema bana, namuhitaji mwenzako kidogo, najisikia vibaya, aje anione na nini. Nikasema fresh. Sasa kwenda nyumbani tena kurudi ikawa kama changamoto, nikapiga simu tena, mwenzangu vipi, mbona urudi? Mwisho wa siku akasema bwana, mimi bwana hapa sasa hivi mimi siwezi kuja tena huko, sasa hivi naelekea Dar es Salaam. Nikamwambia Dar es Salaam kivipi? Mimi niko Morogoro. Ina maana tulioyapanga yote yale umeshageuka tena sasa hivi. Si ulisema Hautaniacha, hautakubali shida nilizokuwa nazo na nini hivi hivi, maisha yetu ndo haya, tutaganga. Mwisho wa siku maisha yatakuwa fresh, mbona unanikimbia tena, ushabadilika?
Mm.
Akasema bwana, mimi ndo hivyo, nimeongea na mama, kwa hiyo bwana mimi acha mimi nisepe bwana, wewe kama vipi, angalia tu harakati zako. Basi tena mimi nikawa sina ujanja, lakini ni mambo ni mengi sana. Hata washikaji sometimes mnapanga promise bwana, tuna moja mbili tatu, lakini mwisho wa siku mshikaji anageuka, mnaambia mwanangu, mbona tulipanga dili fresh, sasa imekuwaje tena? Mimi nimeona bora nifanye hivi. Kigeugeu binadamu 99.9% bwana we.
Mm. Kwa hiyo nini ambacho ulikuwa umekilenga sasa? Nini ulilenga kufikisha kitu gani kwa jamii?
Tubadilike, yani tubadilike. Kigeugeu inafundisha kiasi fulani. Mfano, kuna mstari hata hapo huko hapo unasema Mama Samia chapa kazi, binadamu ndivyo walivyo, kigeugeu.
Mm.
Hata Yesu alimjua kuwa Petro sio mtu, kigeugeu. Sasa tunarudi kwamba kwa nini nikasema Mama Samia chapa kazi, binadamu ndivyo walivyo, kigeugeu. Kuna mambo mengi yanatokea, mama anakumbana nayo, au sio bwana?
Mm.
Wapo wanaomkataa. Sasa unaangalia wanaomkataa leo ndo watakaomsifia kesho, kwa sababu hata yule wanaomsifia leo walikuwa wanamkataa kipindi kile, hao hao binadamu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo binadamu ndivyo walivyo, ambia mama ichapa kazi, au sio? Au ambao wanakukataa leo, kesho watakusifia hao hao. Binadamu ndivyo walivyo.
Okay.
Unaona, Yesu mwenyewe, Yesu alikuwa Bennett na Petro, lakini dakika ya mwisho Petro ikabidi amkane tu bwana. Lakini Yesu alijua wewe niko na wewe, lakini najua kuna siku utanikataa. Petro akakataa, hamna, siwezi ngumu, lakini alijua, Yesu alijua kwamba mimi niko na mtu, lakini huyu mtu ni kigeugeu, atanigeuka baadaye.
Mm.
Binadamu wewe ni kigeugeu. Yaani Yesu mwenyewe alishajua kwamba binadamu kigeugeu. Kwa hiyo tumezaliwa hivyo automatically kwamba binadamu 99.9% ni vigeugeu, binadamu kigeugeu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa
Mtumishi alikuwa na swali hapa.
ndio.
Yaani kuna
Umesema?
wewe mtu
Yaani mimi
wewe kama wewe kama kigeugeu, hata mfano kwa upande wako kwa kigeugeu ushauri kwa mtu kama hujawahi kutoka kitu gani
yaani mimi kwamba nishakuwa kigeugeu kwa mtu yeyote. Hiyo ipo, nishafanya. Yaani sikatai, iko hivyo automatically, hiyo baba ibadiliki yani.
Mm.
Yaani hiyo iko hivyo, yani ipogo hivyo. Sababu inawezekana labda mmeongea kitu fulani hapo, aya bwana mwanangu, mimi naona bwana nimekaa nimewaza hapa ile issue bwana sifanyi bwana, mimi naona tumepatana kweli kwa bei hiyo, labda bwana bro bwana naomba uniuzie ile kitu bwana kwa hata kwa 200,000. Mimi bwana nimelala nimeona asubuhi hapa ni baada ya kuoga hapa nimeona 200,000 hainilipi bwana, bora unipe 300,000.
Mm.
Ndugu yangu umenigeuka tayari, jana tulisema 200,000 wewe.
Eh?
Kwa hiyo kigeugeu, hata wewe nafikiri ndugu yangu inawezekana kuna siku ushaikuwa kumzingua mtu ukawa kigeugeu kwake. Ila kwangu mimi inakuwa sio kigeugeu, ila kwa yule ambaye umemfanyia ndio inakuwa jamaa kigeugeu kinoma. Mimi nilikuwa nimeongea naye fresh, kanizingua jamaa kigeugeu bwana, yani tuliongea fresh tunaenda saa 7, interview tumesema saa 4, jamaa anakuja kupiga simu saa 5, tulimwambia saa 4. Au sio? Kwa hiyo kigeugeu iko automatically mwanangu, huyo binadamu tukogo hivyo yani kigeugeu tu yani ndio hivyo.
Sawa, sawa. Okay.
Kwa hiyo tubadilike zile sehemu ambazo hazina umuhimu sana kubadilisha kitu, basi tusiwe vigeugeu sana kiasi kwamba kama kwa mfano kwenye mapenzi huku mtu unamwahidi vitu vingi, mtoto wa watu, mimi nitakuoa 1 2 3, dakika ya mwisho mtoto wa watu umempa ujauzito, hajui aende wapi, unamkataa.
Na
Aisee, inatia huzuni sana, huruma sana. Kwa hiyo kigeugeu kama hiyo ni mbaya, sio nzuri.
okay.
Sio nzuri.
Na umeifanyia studio gani na kwa nini umeifanya kama solo artist bwana?
Okay. Studio nimefanyia inaitwa Diaspora, iko hapa Sinza Kumekucha.
Mm.
Na nimefanya solo kwa sababu kipindi natoa ile ngoma yangu moja inaitwa Mchawi Pesa pale kwa Mr. T Touch Sound hapa.
Ndio.
Mr. T Touch aliniambia kabla hujafanya collab na msanii yoyote mkubwa, tengeneza mziki wako kwanza wewe kama wewe, at least ngoma 3 au 4.
Mm. Mm.
Hizo zitakufanya wewe kwanza ujue uwezo wako wa muziki uko wapi, na hata msanii mwingine anapokuja kufanya collab na wewe atajua huyu ana uwezo kiasi fulani. Kwa hiyo nikabidi nisimame mimi kama mimi Kufuatia zile ule usemi wa Mr. T Touch, yeye kama ni producer bora ambaye anafahamu mziki ukoje, na ile Chawi Pesa nilifanya mimi kama mimi, na Kigeugeu nimefanya mimi kama mimi, lakini kuna ngoma hivi soon tutaitambulisha pia, itatokea pale pande za Free Nation kwa Nay wa Mitego pale, bonge moja la ngoma, lakini sasa hivi tumeliacha kwanza kwa sababu ya upepo.
Okay.
Upepo umehamia kwenye mapiano, kwa lazima tuende na upepo kwanza, alafu tukimaliza huko tutaenda sehemu nyingine.
Vipi kuhusiana na mipango ya video bro? Video iko tayari?
Video na video Jumapili tunaingia location, sababu leo hii ndio tulikuwa na director hapa, lazima ngoma ikae sawa, kuweka sawa mazingira na nini location.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri Mungu akipenda, Jumapili watu tunaingia location, mzigo unapigwa chupa la maana, na chupa litaingia YouTube kama kawaida kule kule tu Hilmaly TZ, watalipata vizuri tu. Wao waendelee kusubscribe account channel yangu anytime, chupa linakuwa hewani yani ya.
Okay. Na vipi location itahusika huko huko Dar es Salaam au pia Gairo tutakuja pia kuipokea kuonekana kwenye kichwa cha Hilmaly?
Location bwana, location itatumika hapa hapa Dar es Salaam. Location
Kwani hutaki kuitangaza nyumbani mzee?
ni nyumbani kiukweli nitafanya hivyo sababu bado tunaendelea kufanya ngoma bado ziko nyingi, lakini kwa hii location yake tumeshaipanga tayari na ratiba zake kwamba tutakuwa na mizunguko ya hapa hapa town Dar es Salaam. Naomba waipokee wana Moro, wala sijawatenga kwa sababu nyumbani ndio kila kitu. Ngoma bado zipo, tutafanya tu video na nyingine pia, lakini kwa hii nitaifanyia hapa hapa Dar es Salaam.
Okay, na bajeti yake iko kama bei gani hivi ambayo itakwenda kukamilisha video au kitu hichi hapo?
Mimi bwana sinaga kuongeza sifuri, mimi napendaga niwe mkweli. Yeah, video tukiweka kuanzia location au sio? Washiriki hao ambao ndo ma video queen lazima tuwe nao, wapendezeshe kioo. Mzigo unaenda kwenye M1 na 300,000 unafika.
Moja.
1,300,000, yani hiyo inafika kwa sababu tayari tumeshaweka hizo bajeti, na inaweza ikazidi kwa sababu tayari hatutakuwa na mzunguko wa kuzunguka kwa daladala. Kwa nini lazima tuwe na gari binafsi ya kuzunguka hizo location?
Okay. Na mavideo queen wanatoka wapi?
Kwa hiyo
Huko huko Dar es Salaam au tunawatoa Gairo?
aisee, ni hapa hapa mjini. Yaani
Hamtaki kuwafungulia njia mavideo queen wa Gairo jamani?
labda tu tena nashukuru sana umegusia hilo. Labda na mimi niongezee hapo. Unajua nini? Kuna kitu kimoja ulikizungumza hapo nimekipenda sana, kwamba wazazi walio wengi bado wanawakataza wazazi wao wasichangamane kwenye masuala ya sanaa. Tuseme hivi, moja nizungumzie labda kwa upande wa pale Gairo, maana Moro Town hapo kumekucha ama video queen kibao. Tuzungumzie pale wilayani pale Gairo na sehemu zake pembeni. Gairo kiukweli kumekuwa na sanaa fulani hivi ambayo watoto wa kike wako nyuma sana. Niseme niwe mkweli kabisa. Nafikiri hata nyie labda inawezekana mnaona interview nyingi ambazo mnafanya na wasanii from Gairo, wengi ni mameni tu, wanawake wachache sana, yani wachache sana.
Yeah.
Ndio maana ukisikiliza nyimbo yangu ile ya Ngoma ya Ukaya niliimba na mdada, lakini mwisho wa siku na yeye hakuendeleza kipaji chake, hakuimba tena. Sasa hivi ni hii Chikileke nema choni banile choni ntamile, kuna mdada kaimba pale nema Chikileke, nema Chikileke. Yule dada ni msanii, ni mwanamuziki, anaimba katika bendi ya Maisha Mapya. Bendi iko hapo Moro Town, mnajua mnaipata, inaitwa Maisha Mapya Bendi.
Ndio. Yeah.
Yule ni mwanamuziki yupo anaimba kabisa. Yule nilipenda sana kwa sababu ni mtu wa nyumbani na anafanya kabisa muziki. Nilipenda sana kwa sababu nikasema bora nifanye na huyu ambaye ni mwanamuziki daily anafanya muziki, inapendeza sana. Lakini kwa upande wa wadada kiukweli sio video queen wala wasanii, Gairo bado wako nyuma sana sana, sio kidogo. Yani hakuna, yani wasanii wachache kama wapo siwafahamu, ni wachache sana. Ma video queen wenyewe ukimwambia tu video queen na nini, mzazi wake atakwambia video queen ni uhuni, mnavaa vichupi, sijui mnavaa nguo gani za uchi uchi na nini, sitaki. Unajua sisi tumezaliwa, unajua asilimia sisi kule Wakaguru tuna maadili fulani watoto. Sivutii kama hujaoa uende ukaoe kwetu, ila nazungumza tu ukweli, watoto wa kike kwa upande wa kwetu kule bwana wana maadili sana. Yaani ukimpata mtoto wa Kikaguru aisee kule wana maadili sana. Sivutii kwetu, ila nazungumza kwa sababu nimezaliwa kule na wafahamu. Kwa hiyo wana maadili sana.
Okay.
Kwa hiyo kumwambia eti vaa hii nguo kidogo, ipandishe kidogo kidogo, ipandishe mpaka hapa, Atakwambia wewe sasa tunashuti tunafanya nini? Sasa hapo bwana, hapo utasikia Neema ni, yani manake Kalema hapo ndo kakataa.
Sawa.
Neema si Bolo sa Neema ujue kakataa basi. Hapo hamna video.
Hilmal, muda unatutupa mkono na tuna vitu vingi vya kufanya. Sasa ningependa hebu utupe kidogo sasa ile ladha yenyewe sasa ya Kigeugeu kabla tujaje kuhitimisha hapa.
Okay. Yeah. Kigeugeu au sio? Katoka kwa Mwamposa kaenda kwa mganga, kigeugeu. Mama Samia chapa kazi, binadamu ndivyo walivyo, kigeugeu. Hata Yesu alimjua kuwa Petro sio mtu, kigeugeu. Oyo oyo oyo, kigeugeu, oyo oyo oyo, kibidubidu. Yeah. Hivyo yani.
Hatari. Sasa Hilmal, tunaomba tutambulishie kwa sababu mimi hapo nilishaitambulisha binafsi, lakini nafikiri itakuwa poa zaidi kama utaidress wewe mwenyewe.
Okay. Ya mashabiki wangu popote pale walipo, najua 92.7 radio ya watu, kitambo radio ya kwanza kabisa, najua inasikika mbali na mashabiki ni wengi. Kikubwa naomba wanipokee tena, waendelee kunisapoti. Kwa mara ya kwanza naitambulisha ngoma yangu Kigeugeu, waendelee kunisapoti kwenye mitandao yote ya kijamii, tukianzia Facebook, jina langu natumia Hilmal TZ. Ukienda Instagram Hilmal TZ, account yangu ya YouTube Hilmal TZ. Nenda pale subscribe account channel yangu, utaendelea kupata update zangu zote. Kigeugeu ndo ngoma ambayo kwa sasa nimeiachia, mashabiki wangu muisapoti, muendelee kuipa like kama zote, share kila kona, magrupu kibao, video suni naiachia Kigeugeu on fire now.
Okay, sawa.
Yeah.
Namaliza na swali la kizushi kwako Hilmal, lakini kwanza nipite na SMS ambazo zimenifikia hapa kabla hujaondoka kwenye line.
Okay. Okay.
Halima Bamjiga Mandizi pale anasema big up sana Hilmal, kaza baba, naamini utatoboa na kufika mbali sana.
Asante sana.
Anasema kwamba hongera sana Hilmal kwa kuendelea kufanya vizuri. Jina Hilmal nimelisikia kwa muda mrefu na nimefurahi pia kusikia leo ukifanya mahojiano kupitia Radio FM. Huyo anasema anaitwa Dastan kutoka Tungi, Morogoro.
Nashukuru sana. Sawa.
Asante. Lakini anasema oi, big up kwake brother Hilmal, anasema Mungu atamtangulia na atafanya fresh, cha msingi akomae, changamoto zipo kila sehemu.
Amina, amina. Asante sana. Sawa.
Anasema kwamba anaitwa Shabani kutoka Sabasaba Morogoro hapa mjini.
Sawa.
Swali kwa Hilmal,
Ya.
tukuwa makini tafadhali, tuelewane vizuri hapo.
Nakusikiliza kwa
Swali kwa Hilmal, je, anahisi kwenda kufanyia muziki Dar es Salaam ni bora zaidi kuliko hapa Morogoro, wakati Morogoro pia kuna maproducer wazuri ambao wanafanya poa kama Oles ametaja hapo awali na wengine wengi kama Mahewa Records na wengine.
Ehe.
Swali lake hilo, hajasema ni nani kutoka wapi.
Okay. Hapo
Kwamba wewe kwenda Dar es Salaam unaona ni bora zaidi kufanyia kazi kuliko production za Morogoro.
hapana. Niseme tu kwamba hapana, mimi kuja Dar es Salaam kufanya katika studio za Dar es Salaam simaanishi kwamba studio za Morogoro haziko vizuri, hapana, ila ni katika kubadilisha tu tuseme ladha ya maproducer. Unajua ladha producer kama tuseme ni mpishi. Niseme tu kwa lugha nyepesi kwamba producer kama mpishi. Kwa hiyo ili upate ladha tofauti ya chakula lazima ubadilishe wapishi tuseme. Kwa hiyo tunapozungumza kwa mfano nimefanya ngoma kwa Mr.
Okay.
T-Touch, nikaja nikafanya ngoma kwa hapa Diaspora, nikaenda kufanya kwa Nay wa Mitego. Kwa nini nimeweza kufanya hizi sehemu tofauti? Natafuta ladha tofauti ya chakula, ladha nzuri ya muziki wangu na upata wapi? Nani producer ambaye Atanisikiliza kwa umakini na kile ninachokifanya kitaenda vizuri, yeye muziki wake na sauti yangu ataweza kuibalance katika muziki na nikafanya kitu kizuri. Hicho ndio maana cha kufanya kwamba mtu anatoka mkoani anakuja Dar es Salaam, ni kuja kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa, Dar es Salaam ina studio nyingi, ni kuja kuangalia wapishi tofauti tofauti wa muziki. Je, wapi nitapata mpishi bora wa kunipikia chakula kikaiva, mashabiki au walaji wakakipokea, wakakitafuna, wakasema yes, hii ndio chakula nzuri, watu wamekula chakula vizuri, wamefurahi, au nyimbo nzuri.
Okay.
Hii nyimbo nzuri sana, nyimbo nzuri inaanzia studio bora, nyimbo nzuri inaanzia studio au producer bora. Kwa hiyo unapotoka studio moja kwenda studio nyingine, haimaanishi ile niliyotoka sio bora, hapana, isipokuwa nabadilisha mpishi wa muziki.
Okay. Sawa. Idrisa Musa kutoka Nguyani anasema Hilmaly uko juu,
Nashukuru sana.
lakini wanasema kila la heri Hilmaly kwenye muziki wake, anaitwa Yaredi au Bwana Mganga wa Kimelo kule.
Ndio.
Sawa, ni jumbe ziko nyingi sana Hilmaly, lakini muda nao sio rafiki.
Nashukuru sana.
Hilmaly, neno lako la mwisho kwa mashabiki na wasikilizaji ambao wanakusikiliza kwa sasa ni nini?
Neno langu la mwisho niseme tu kwamba Hilmaly nimebadilika. Sijabadilika kwamba nimebadilika jina, rangi, nini, hapana. Nimebadilika kimuziki. Sasa naomba mashabiki wale ambao walizoea kufanya, yani walizoea kusikia muziki Hilmaly anafanya muziki wa kilugha tu, yani ule wenye lugha ya asili tu. Naomba sasa hivi nao pia nilivyobadilika mimi, naomba na wao wabadilike, wanipokee kwenye muziki ambao utakuwa una ladha ya mchanganyiko, nikimaanisha kwamba Kiswahili kitakuwa kingi kuliko kilugha. Nikitaka kutengeneza sasa mziki wangu usikike kila sehemu, mashabiki niongeze idadi ya mashabiki ili tuweze kupasua anga na sisi tukawa wasanii katika wasanii ambao wapo leo wanafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Lengo letu ni hilo. Naomba sana wanipokee. Kwa hiyo najua wengi sana nilichati nao, wengine wakasema tumekuzoea kwenye nyimbo zako zile unaimba kilugha mwanzo mwisho, sasa hivi unatuchanganya na Kiswahili. Nikasema hapana, naomba mnipokee hivyo hivyo ili tuzoeane hivyo, tufikishe mziki sasa kule kunakotakiwa uende.
Okay. Basi sawa, tukushukuru sana brother, uwe na usiku mwema, na ukiwa na jambo lolote basi sisi tupo tayari kwa ajili ya kulipokea jambo lako.
Sasa 92, mimi niseme tu kwamba 92.7, asanteni sana wanafamilia. Najua long time mmetulea, mmetupokea, ngoma zinaanza, mmetupokea mpaka leo tuko pamoja. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana tena sana.
Bwana, kuna ujumbe wako hapa unasema bwana, watu wa Madege wanakuhitaji huko.
Madege bwana, huko bwana nilipokeaga simu nyingi sana Madege. Sasa huko mimi nafikiri ngoja nilifanyie kazi.
Yeah. Okay.
Ngoja nilifanyie kazi.
Bwana, basi asante, tukushukuru sana Hilmaly,
Nashukuru sana. Asante sana.
pamoja sana na usiku mwema.
Asante sana.